Na kwingineko, baada ya waziri wa elimu kutangaza matokeo ya mtihani wa mwisho wa kitaifa wa idara ama wa darasa la nane KCPE, wengi wa wanafunzi wakitarajia kujiunga rasmi na kidato cha kwanza kuanzia wiki ijayo. Habari ya kusikitisha ni kuwa wengi wa wanafunzi hao huenda wakakosa kujiunga na shule za upili kutokana na kiwango cha umaskini kinachowasibu. Ni kutokana na hali hiyo ambapo wazazi na wanafunzi hao pamoja na maafisa wa usalama kwa ushirikiano na wazee wa mitaa katika mtaa wa Kitigu, kaunti ya Vihiga, wameanzisha mpango maalum wa kusaka wahisani wema wa kusaidia wanafunzi dhidi ya kujiunga na shule za upili. Na mpenzi mtazamaji, kwa mengi zaidi tupate sauti za wanafunzi hao, wazazi na hata washikadau maeneo ya Kitigu katika kaunti ya Vihiga.
Kwa majina naitwa Grace Afandi. Nilisoma shule ya msingi ya Mkingi na nilipata 340 marks. Ningependa tu mtu yeyote anayejitokeza anisaidie ili niweze kuenda shuleni na ili niweze kutimiza ndoto zangu. Nataka kuwa daktari maishani mbele.
Mimi ni mzazi wa Afandi. Kwa majina yangu ni Nancy Ijusa Pereso. Mtoto wangu anaitwa Grace Afandi. Mimi nataka mtu mwenye atasaidia mtoto wangu aendelee na masomo kwa maisha yake, akuwe daktari, lakini Mungu anisaidie mtoto wangu apate mtu mwenye atamsomesha.
Esiboni Evereso Isinga, na nafanya kazi ya ukulima tu ya kushughulika pale na pale vibarua tu, na sina mbele wa nyuma. Baba yangu alikufa, mama akakufa, sasa sina mzazi. Mtoto yangu aliitwa Pokoli Secondary School na sina uwezo yoyote. Napenda tu mtu yoyote anaweza kunisaidia mtoto yangu aende shule, ambapo niko na watoto sita na huyu ndiye amefaulu. Kwa hiyo watoto wote ameitwa shule ya maana, wengine hawakuwa wanaitwa shule, na ningependa tu huyu mtoto mtu anisaidie.
Ngaita, nilikuwa nasoma shule ya msingi ya Mkingi nikapata alama 330. Wazazi wangu hawana uwezo wa kunilipia karo. Nikiweza kupata mfadhili nitatia bidii ili niweze kutimiza ndoto zangu. Maisha yangu ya mustakabali ningependa kuweza kuwa mwanasheria.
Uwezo wa kumlipia karo. Pia baba yake kule ako Nairobi, lakini hana kazi. Saa zingine anafanya mjengo apate, ama saa zingine akose. Alafu niko na wengine wawili. Sasa ningeomba kama serikali inaweza nisaidia kusomesha huyu mtoto afike mahali ambapo mimi sijafika.
Naitwa Bernard Mawali, naibu wa chifu wa hii area ya Mkingi. Kwa hivyo mimi ninapenda sana nikiona wanafunzi wakiendelea kimasomo because Nelson Mandela said education is the only weapon that we can use to change the world. And that's why we are enforcing that we want every child to get education. Tumekuwa tukifanya mapping pamoja na village elder, tukiona ni wangapi walifanya mtihani, ni wangapi walipita, wangapi wanafaa waende kuanza secondary wiki ijayo. Huwa tumepata wanafunzi wengi. Village ya Kitigu tumepata takriban watoto 50, na wengi 39 out of these 50 they are unable to even afford a meal. Ndio maana tunajaribu tutafute, we have asked several people to help them so that they can continue with studies.